Kabla ya yote, mmezindua jezi Morogoro pale. Mtani naye kazindua jezi jana. Unazungumziaje?
Morogoro sema na sehemu husika baba.
Morogoro kwenye hifadhi ya taifa ya Mikumi.
Morogoro hilo ndo
Mtani naye kazindua jezi, anasema ameshawapiku.
kwa zile batiki. Batiki si tumeziona, vitenge tumeviona. Kwa hiyo ina maana na ile ubunifu ukiangalia ile jezi, we nenda kaivute kama chandarua.
Anasema katumia ubunifu.
Ile jezi kama chandarua inanyambuka nyambuka.
Chandarua kivipi? Amesema atumia ubunifu mkubwa pale.
Ningekuletea moja hapa, kuna mtu aliivua hapa. Ningekuletea ungeiona inanyambuka nyambuka.
Kwa maana ubunifu bado wa Sunderland the only one bado unabaki kuwa namba moja.
Kampiga KO vibaya sana. Vibaya sana. Na katika zote aliyoileta haina nani hiyo.
Anasema Ahmed Ali wakati tunazungumza naye kwamba ukitaka kujua ubora wa jezi angalia mauzo sokoni. Ili unaungana nalo mkono?
Si umeona Simba? Ah, sana sana nakwambia. Jezi ya Simba sasa hivi mkononi ukipata jezi nyekundu ile 65,000 70. Jezi nyekundu.
Unasikia zimeisha?
Na size. Sasa hivi mimi sasa hivi nataka jezi akiwa na mtu na X2 na X1 XL mimi nanunua 50,000. Nikiona mtu anauza sasa hivi huwezi kuipata, siongei.
Uongei yani.
Watu wanataka hizo namba, hakuna. Medium small ndo unazikuta kuta, lakini pia unazikuta kwenye rangi. Utaona ile blue, nyeupe moja moja sana.
Watu wanasema kuelekea Simba Day, hamasa tangu mlipoifungua tarehe 24, matawi hayapunziki. Kila siku ni heka heka na panapoonekana panajaa. Nini hasa siri ya washabiki wa Simba kuwa na hamasa kiasi hichi?
Kwanza tunamshukuru Mungu. Tumekwenda kwenye sehemu ya umoja, muunganiko. Wale wenye kinyongo wote wametoa kinyongo chao, wamekuja kuingia kwenye umoja ili mradi tufanye jambo la kweli. Na uzuri wake ubaya ubwela. Umeona eh? Ubaya umerudi. Yaani tajiri amerudi. Sawa sawa eh? Na baadhi ya viongozi wamerudi. Wameungana na wale waliokuwepo kuweza kuliendesha gurudumu hili. Umeona? Lakini kitu kikubwa kabisa, kikubwa ambayo kila mwana Simba kafurahi, lakini kuna baadhi ya wana Simba walikuwa wanapigishwa pigishwa shoti. Umeelewa? Kuondolewa maduka yote. Duka la nani la ujenzi limetolewa pale. Lipo liko kule limeshaenda. Kaenda kusakafia kule. Kashatumiwa we mpaka basi. Kaenda kule. Lakini wote mimi nakwambia wana Simba, hamna mwana Simba sijua.
Usema duka la ujenzi
Simba inacheza vizuri leo, kesho, kesho kutwa. Ile timu nyingine ikidraw tu. Sio hiyo mechi ya pili tunakaa wenyewe tunajua hatutoboi. Na kweli walikuwa wanatupigisha shoti. Tumefanya usafi mitakataka yote.
mmeshtuka.
Tumeondoa na wale waliokuwa hawana kiwango wameondolewa. Sio wote maduka, maduka walikuwa baadhi. Lakini kuna wengine tukaona kwamba kwa Simba sasa tuongeze nguvu nyingine. Umeona? Wengine wakaambiwa basi wacha tuongeze wenye uwezo zaidi kwa sababu Simba tunahitaji kwenda mbali.
Upate hofu kuondoka kwao, labda timu itakuwa haifanyi vizuri, labda maana wengine walikuwa wanasemekana ni tegemeo.
Unajua watu wa Simba ni watu wenye upeo mkubwa, wanaelewa, wanajua, umeona eh? Lakini wengine wanakuwa wanajazwa upepo. Hapa katikati walikuwa wanamlilia Chama wengine. Chama Chama. Na hao waliokuwa huko kaenda Chama, sasa hivi hawasemi kwamba mguu wake mfupi kama fisi.
Wanasema sasa hivi anatembea vizuri.
Akitembea anamang'anyua.
Wanasema anatembea vizuri sasa hivi.
Fisi si ana mguu mfupi, akitembea lazima amang'anyue. Ndio walikuwa wanasema Chama mguu wake mfupi kama Chama mguu wake ana.
Wanasema sasa hivi anatembea vizuri.
Ndio hiyo ninachokwambia siku zote paka hali kashata. Hata umpige mikwaju umlazimishe, mpanue mdomo, mtie mdomoni, funga mdomo wake. Asikii utamu atatema, hawezi kumeza, hawezi kuingiza. Hali kashata. Kwa hiyo hao sasa wanaona pazuri, lakini sisi tulichonaniu tumechukua wachezaji wenye viwango. Ujue tukisema tumechukua wachezaji wadogo ni kweli wadogo, lakini wadogo wenyewe ni wapi? Wachezaji waliofanya vizuri kwenye vilabu vyao waliotoka. Yaani washatoka kwenye utoto, walipambana pambana, sasa wamekuja kwenye kuika kama tulivyokuwa sisi kina Ndemla tuna watu wa chini kule, kina Abdalla Seseme, kina Rashid Ismail Mkoko, kina Hassan Isiaka, Umeona kina Lucian Galaxy. Yaani ukikaa unawataja wale wa uzazi wa Selemani Matola akawaleta juu. Wakati ule tunatembeza bakuli.
Sasa wale tulivyokuwa nao misimu miwili sie hatukuchukua kombe, ndio ile tukapigwa ile misimu miwili mfululizo, walichukua back to back. Baada ya wale kuimarika, tukawa sasa tunavyokwenda tunatingisha kama mwembe wa uani, kala kala ti chini, kala kala ti chini. Misimu minne tumepiga.
Wanasema vijana uliowasajili wengi ni vijana kama unavyosema ni wazuri, lakini bado wanahitaji muda kuzoeana. Haikupi hofu hii?
Mchezaji mkubwa azoeani, mchezaji aliyotoka kwenye klabu kubwa kashajishika na kashajiweza kwenye kuperform, azoeani. Pape Ousmane Sakho si mdogo, alivyokuja alisubiria mtu azoeane, si alipambana au kumuona? Rally Bwalya alivyokuja alitiaji hivyo, si alikuwa anafanya makubwa katika Simba, ile klabu ambayo tumekwenda tulivyowatoa wale wawili Miquissone na Chama walivyokuwepo, ile timu ambayo inacheza na Sevilla kipindi cha pili dakika 75 nimemtia 5-2. Dakika kipindi cha pili dakika ya 75 naongoza 5-2, baada ya kuingia tena wale kina Bukaba, Salamba, sijui nani nao wakaambulie, ndo wakasawazisha na kutuongeza. Lakini walivyoanza wale kina Boko, kina nani, kina Kagere, si unajua pale juu palivyokuwa, alikuwepo Boko, alikuwepo Kagere, umeona, kuwepo Chama wakati ule yuko na uhai wake, ikakaa pale ukaona,
Ukisema Chama na uhai wake, sasa hivi hana uhai wake.
si wakati huo anawika sasa uhai wake. Si Simba tumefungwa 5, yeye yupo. Si Simba tuna nani, tunashindwa kutoka robo finali kwenda kwingine, yes yupo. Chama huyo alikuwa Chama anaimbwa Mpenja, ukimuona Baraka Mpenja kashika maiki anatangaza, basi lazima ajipange kwenye Chama leo, lazima atafanya kitu kikubwa katika utangazaji wa nyuma kule. Mengi maua yanamwagwa, sijui nini, anakwenda anaenda mpaka kwenye 18 anakatwa, anaanzia kule, anapiga sambusa, anaondoka, cheza karata pale pale pale. Sasa hivi zipo,
Kwa maana hiyo Mpenja asijiandae, asijiandae.
sijui kacheza dakika 10, sijui kagusa mpira mara mbili au hamkumuona?
Kwa hiyo Mpenja asijiandae kuzungumza yale ya mwanzo
Sasa hivi awe huku. We kuna Janchaza huu hatari huyo.
kwa kina Dibra Fernandez.
Huyo ndani ya dakika 16 17 kashakunyuka goli 2 au 3. Kipindi cha kwanza tukashakuua.
Kaka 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 kaka.
Umeona? Lakini ukiangalia pale unamkuta mwingine kiungo wa boli. Debora Fernandez Mavamba, hatari huyo baba. Anaomba huku kautoa pale, anaingia kwenye 18 kwenye boksi anapiga. Umwambii kitu. Huku tena unamkuta mwanangu huyu ananikumbusha kama wakati huo alikuwa Kimti Damian. Akichukua kule anaingia nazo kwenye 18 tu. Wewe mwenyewe amua umpe penati au apige sambusa mtu afunge v au afunge mwenyewe impossible engo. Unaamua wewe. Umeona? Kwa hiyo ina maana kila mtu ukiangalia yuko vizuri, kila mtu Kuna kiungo moja huyo wa chini mkata umeme, lakini box to box nje ya 18 anafika kwa sababu ana mapafu ya mbwea. Umeona? Agustino Okojefa kigonga pale, kachukua hapa, kapiga pale sambusa, kasogea. Ukisogea kipa kakaa vibaya kule, lazima aangalie kwenye kwapa, kipa unafika kwenye kwapa, unapajua kwenye ile kwapa V, kwapa ni sehemu ya V.
Hatari hiyo.
Kwapa ni sehemu ya V. Kwa hiyo anakutafuta humu. Kwa hiyo we mwenye mbavu zako sasa, je, zinatanuka? Kama zinatanuka nenda kaiguse. Utanuki hivyo. Hatujazoea au viungo vingine, sijui mara anakwatua mtu, anakwatua mtu, anakwatua mtu. Hiyo sio mpira, ngumi. Ukipata na watu wa sambusa kweli hawajalanguliwa. Pale tunafika hatari.
Kuelekea Simba Day, hamasa ambayo unaiona ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ambao wametoka matawi mbalimbali. Ni kawaida yenu Simba Sports Club kujaza uwanja. Kwa hali hii unategemea tarehe 3 hakuna pa kukanyaga?
Bwana, kwanza ni waase wana Simba, magari hapa umeyaona yapo, lakini hawakati tiketi. Baadaye na actually mapenzi yao, sio na bahati mbaya, mapenzi yao wanazubaa, alafu wanakuja wamekuwa na msalamu, mimi sina tiketi. Tiketi saizi zipo, hawanunui. Ile ngoja ngoja, sasa ngoja ngoja inaumiza matumbo, baadaye watateseka ujue. Tiketi zipo sasa hivi, nunua mapema. We wa mkoani, sogelea sehemu yoyote ofisi ya TTCL, nenda pale, zipo, unapata kata kabisa. Kaa na kichinjio chako, usisubiri uwanjani.
Wasisubiri uwanjani siku hiyo.
Wakiona nini pale watajaa nani, nakwambia kabisa mashabiki wa Simba wamejipanga kweli kweli.
Ndugu yangu Mwanza Mrisho Transport kaniambia mimi Mzaramo, hii Simba Day na familia yangu yote ni Simba. Familia yangu yote ni Simba. Kwa hiyo ina maana ninachokifanya siachi mtu. Nitafutie jezi zangu za Simba, kanishanitumia hela na mzigo saizi uko kwenye basi unaenda Mwanza kwa Mrisho Transport.
Na tiketi zake.
Tiketi kule kule atapata. Tiketi hatukuzungumzia, lakini mpaka anasema hivyo anajua wapi pa kupata tiketi. Umeona? Kwa hiyo tutawakaribisha, lakini kuna wekundu wa Kilindi.
Tanga hiyo.
Tanga hiyo ndani ndani huko. Wekundu wa Kilindi. Tawi lao tulienda juzi kati kulifungua mimi na Musa Hassan Mgosi. Wapo wameniambia bwana, sisi tutaleta kosta mbili. Umeona?
Hatari.
Hatari. Yuko swaiba wangu mmoja anaitwa Shalom Kariakoo, naye kaenda Mbeya kukusanya familia kule alete huko. Nimemwambia we mda huu ndo kwenye chachu.
Ni Simba Day.
Simba Day hiyo, Simba Day hakuna Simba burudani. Sijui makao makuu Dodoma, wote watakuwepo hapa Simba Day. Kwa hiyo Simba Day ni wewe, unaona hata kwenye yale matangazo yanayotoka. Waangalie inavyotoka Simba Day. Picha za Simba Day panavowaka. Lakini nyomi kuna kitu kingine kiseme. Inavyowaka. Ile kamera ya Azamu inavyowaka. Watu wamependeza. Angalia akiweka majani ya maboga. Kwanza mapengo, watu wa siti tano hamna mtu, yuko mmoja.
Uedit kwanza, hii utoe. Lakini kwenye Simba
Umeona? Wewe ukienda leo kama unaangalia TV sawa sawa, angalia wakionyesha yale, angalia wakionyesha ndugu zetu Ngogwe, alafu wakionyesha na sie utaona ule upendo, mashabiki wamependeza, wananukia. Lakini angalia kule kwingine utaona mipengo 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 kubwa. Sasa hivi nao wana hali mbaya, wallahi wabillahi watallahi, wana hali mbaya kweli kweli.
wana hali mbaya vipi?
Hiyo labda tuwasaidie na sisi, labda tuwasaidie, tuseme wana Simba tukienda kwenye tamasha lao tukae sehemu moja ili ukae utacheka. Kwa sababu wao si wamezoea ile kiingilio mpaka nini, hakuna la ziada.
Msemaji alisema
Kiingilio chao juzi si wameweka hakuna la ziada. Hakuna la ziada nini? Hauna itikia tu. Siku ipo nani ile kama una la ziada unapewa buku, ndio wameweka pale kiingilio hakuna la ziada. Una Nasma Hamisi kadogo alisema kama una la ziada unapewa buku. Kwa hiyo kiingilio ilikuwa buku, lakini hawakujaa. Watu wote tumeona. Siku wanakabidhiwa, siku muhimu wanakabidhiwa kombe lao na nini, lakini kweupe. Lakini siku hiyo hiyo sisi tulikuwa tunacheza Arusha na KMC. Palikuwa pakutema mate hakuna. Kila mtu bwana, msigombane nyewe wote Simba watu haya wana hakuna kombe hakuna nini.
na hakuna kombe, hakuna nini hapo.
Umeona? Watu walikuwa hivyo. Kwa hiyo ina maana Simba, jambo lolote la Simba ni jambo kubwa mno mno. Ndio maana leo ni waombe radhi wana Simba. Umeona? Hawa watu walio arrange safari ya Morogoro hawakujua lile. Tiketi zilitoka kadhaa, lakini ilikuwa sasa huwezi kuwapa tiketi watu wote. Huwezi kuwapa tiketi watu wote kwa sababu 200, 250.
Tiketi zilikuwa 200 tu. 250.
Ehe, sasa 250 nikisema leo kaandikwa jina lake Mzaramo. Mzaramo kachelewa. Ile tiketi inaenda bure. Hapa kuna Hamisi anataka kwenda. Sawa sawa, eh? Kuna Mrisho Transport anataka kwenda. Kwa hiyo wakaandika tu zile. Kwa hiyo waliokuwa baadhi wana nani wakawa wanapewa baadhi wanakwenda. Nimeona hadi kuna wasanii walipewa. Lakini kwenye hiyo hiyo na nyinyi namo mlikuwepo waandishi, kwa sababu ili kwenda lile jambo linoge, nyewe watu muhimu waandishi ndo kila kitu kinaonekana kwamba wamefanya vipi.
Tulipewa kabisa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo ina maana
Sije wakaona kama walitelekezwa.
kwa hiyo pale ulikuja umati kama 3,000.
Tuliona.
Kama 3,000 watu walioingia kwenye boti, wengine wengi wamekata tiketi zao mapema. Walivyoona hii hali ngumu wakakata tiketi. Kuna wengine wamejipanga kwenda pale, wamejua ile bure. Na kiukweli ilisemwa bure, lakini wale walio arrange hawakujua umati kama utajaa vile. Kumbe jambo la Simba sio dogo bwana. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wenzetu waliumia. Waliumia sana. Umeona? Lakini pale pale wakawa wengine hawakubali, wakakodi Costa tatu pale. Naamini kama ulikuwepo uliona.
Kabisa, niliona.
Wamekodi Costa tatu wamefuata kule.
Lakini tukafika kule tukaenda mpaka mbugani kikapigwa kule na nini. Kiukweli tumeenjoy. Jambo la Simba baba sio jambo dogo. Wana Simba waache wawe na furaha. Mwana Simba sasa hivi kila mwana Simba karudisha amani yake, ana furaha ya moyo wake, anasubiri siku adhimu kabisa ya kwenda uwanjani akaangalie nini linaloendelea. Ndugu yangu Salimu Abdalla Maana Darie kutoka Oman na familia yake yuko hapa. Umeona eh? Familia yake Mrs. Kulikuwa na nani, una kiongozi wetu mwenyekiti wetu wa zamani almarhum Majid Sefu. Kwa hiyo mtoto wake ndo kamuoa huyu ndugu yangu Salimu Abdalla Maana. Yuko hapa.
Subiria Simba Day.
Kasema siondoki mpaka Simba Day. Yuko hapa. Kwa hiyo sio mchezo.
Ukimaliza Simba Day, mtani huyu hapa tarehe 8.
Ndo ninamtaka huyo. Si unajua tunataka tusakafie. Tushakuwa na vipele vipele vingi. Kwa hiyo kwenda kupangusa, tuje kupaka yuso, tuwe tumemuonyesha kwamba sisi nani. Na siku zote kwenye Simba Day, si unajua mwaka jana pamoja na uzuri wake nimemmang'anyua. Nikabeba nikatia kwa pani naondoka. Katoka pale analia. Au umesahau?
Nimekumbuka tatu.
Umekumbuka eh? Kwa hiyo namsubiria mimi nimmang'anyue nichukue.
Tutegemee mnyama fainali ngao ya jamii.
Nachukua bwana, usipoteze maneno. Nachukua. Mzaramo kasema dikupatile odi na muombezi, kitakachomfika hakuna wa kumuombea. Hii Simba ya sasa hivi, hizi timu za hapa zote ndio tunasemaga pale msungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako mtapigana kwa sababu hatokubali. Wewe, lakini mtoto ukimchungulia yuko chooni atarizika, lakini mkubwa akikuona unamchungulia atakubali?
Ugomvi wake sio mchezo.
Akubali. Ndo msungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana. Hizi timu za hapa zote ndogo tu, sie tunaenda kupiga mmoja badala ya mwingine, tunarudisha heshima yetu. Ndio maana tukasema ubwala ubaya ubwela, umeona? Lakini muhindi kasema taruka itoke toko bijanu, mtu akikuchukulia yako na wewe chukua yake.
Hatari.
Tumalize haya pamoja.
Asante sana.